Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kwamba unapoota ndoto hizi tano, lazima mshukuru Mungu, mshangilie Mungu, lakini wakati huo huo usiache kufanya haya mambo, kwa sababu bila kuchukua hatua hizi, ina maana hakuna chochote kitamanifest kwenye maisha yako. Watu wengi tunapokuwa tumeota tunahisi mambo yamekwisha, kwamba kama nimeota jambo zuri basi Mungu ameshafungua. Hapana, usipochukua hatua ya kiimani na maombi, ina maana unaweza uote kila siku lakini usipate matokeo yote. Sasa ndoto hizi tano usizipuuze, lakini pia unapoziota mshukuru Mungu, lakini usiache kufanya haya matano. Ndoto ya kwanza ni ndoto juu ya ufunguo. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:6, Isaya 22:22, utapata maelekezo na njia ya kujua Mungu ana mpango gani. Sasa unapoota ufunguo ina maana gani? Kwanza ni mafanikio, udhibiti, uhuru wa kufanya kitu, ni suluhu la matatizo, neema ya mafanikio. Lakini unapopoteza ufunguo ina maana unapoteza fursa. Ufunguo unaposhindwa kufungua mlango ina maana kuna fursa lakini huwezi ukaifikia kwa sababu ya vikwazo. Kwa hiyo kwenye maisha yako unapokuwa umeota hii ndoto, usiache kuomba Zaburi ya 27, 23, Zaburi ya kwanza 1 mpaka 3, Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka 15. Lakini pia na kumwomba Mungu azidi kukufungulia milango zaidi. Lakini kama ufunguo umeshindwa kufungua au umepotea, mwombe Mungu ufunguo wako urejeshwe. Ina maana hatima ya maisha yako, fursa ya maisha yako irejeshwe. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unayoota inahusu ufagio. Ufagio ina maana ni ishara ya ondoleo la laana, mipango mibaya, vikwazo kwenye nyumba yako au kwenye maisha yako. Lakini pia ufagio unaweza uashirie uwepo wa pepo. Pepo kivipi? Linalofagia, hususan ukuta ni ufagio upo, lakini hauna kile cha kushikiza cha kufagilia mti haupo, yani kipo tu kama kipisi. Hii inaweza iashirie ni uwepo wa pepo ambalo linakuwa linafagia hatima ya maisha yako, linafagia mafanikio yako au linaondoa neema ya Mungu kwenye maisha yako. Ufagio unapoota unavunjika, ina maana ni laana, Kupoteza fursa, Kukosa mwelekeo, ina maana giza litazidi kuwepo, hakuna cha utakaso, hakuna cha mafanikio, laana zitaanza kukuandama. Unachotakiwa ni kuomba Zaburi ya 113 na Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 ili Mungu akakufungue na kukuondolea kila laana na mikosi na vikwazo na kukutengenezea njia. Lakini tatu ni ndoto ya mshumaa. Ndoto ya mshumaa, unapoota mshumaa ni ishara ya mwanga, ishara ya nguvu dhidi ya mahali pasiri. Ina maana kama kuna vitu vilikuwa vimejificha, mikono ya adui imejificha, ina maana unakuta inawekwa wazi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1:1 anakuambia ndani ya hilo nuru ndo, ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwepo nuru, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ndoto ya mwanga au mshumaa inaashiria maendeleo, mafanikio, neema, Roho Mtakatifu, lakini pia na kujibiwa maombi. Unapokuwa umeota mshumaa, mshumaa ukiota unazimika, ina maana ni uwezekano wa giza kuanza kushambulia, vizuizi kwenye maombi, vizuizi kwenye hatima ya maisha yako kuanza kuja. Lakini mshumaa unaposhangaa ghafla unafunikwa na kitu, ina maana pale ni taa lakini imefunikwa, ina maana hatima yako inakuwa inaingia matatani. Lakini unapoota mshumaa unazima, ina maana hatima, mwelekeo, mafanikio, kibali kinakuwa kinazima. Lakini unapoota mshumaa umeishiria, ina maana ile nguvu yako ya mafanikio inapungua au utukufu wako kwenye huduma unapungua. Unachotakiwa ni kuomba zaidi kwa kutumia Mathayo 5:15, Zaburi 18:28 na Isaya 9:2 ili Mungu azidi kukuinua na kukubariki na kukurejeshea neema, lakini pia azidi kukufungulia milango zaidi. Lakini ndoto ya nne, ndoto ukioga.
Ndotoni. Unapoota unaoga ndotoni, kimwili kuoga ni ishara ya usafi, kuondoa uchafu, lakini kiroho ni kuondoa laana, kujitakasa, kuleta afya njema na kufanya uponyaji na urejesho. Kwa mtu unaposhangaa kwamba anakuchungulia kipindi unaoga, ina maana kuna adui analenga kuzuia hatima ya maisha yako. Ina maana analeta aibu na fedheha, ni roho ya fedheha na aibu, na aibu ina maana inakuandama. Ina maana hapo ukuta wa ulinzi wa Mungu, ukuta wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako umeondoka. Lakini unapooga, unaota unaoga maji machafu, ina maana hiyo ni ishara ya kuchafuka kiroho, kupata magonjwa, kupata laana, lakini pia kutenda dhambi kwenye maisha yako. Unapoota upo umesimama karibu na mto mchafu au sehemu yenye maji machafu na unataka kuyaoga, ni ishara kwamba unataka kutumbukia kwenye dhambi, kutumbukia kwenye giza na mipango ya adui ya kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa unapoota unaoga maji ya moto, hiyo inaashiria ugumu, shida na vikwazo, kwa sababu yale maji hayatakupa raha na furaha kwenye kuoga. Lakini unapopata ugumu kwenye kuoga, unataka kuoga lakini unapata ugumu, hii inamaanisha ya vikwazo vya shetani vinataka kujipachika, au mipango ya adui inataka kujipachika, au roho za giza zinataka kujipachika kwenye maisha yako. Lakini unapoota unaoga kwenye ziwa linalotiririka, ina maana hii ni ishara ya jini mahaba anayelenga kukushambulia na kushambulia familia yako. Lakini unapoota unaoga kwenye maji masafi, hii inaashiria ni ishara ya usafi, utakaso, afya njema na Roho Mtakatifu akikusafisha. Unachotakiwa baada ya kuota, soma Zaburi ya 107, Zaburi ya 51, Zaburi ya 102, Zaburi ya 118 ili Mungu akakusaidie, ili Mungu akakufungue, Mungu akazidi kukutengenezea njia. Lakini ndoto ya tano ni ndoto ya mti. Ukisoma Mathayo 7:17, Zaburi 1:3 na Mwanzo 2:16-17 utapata maelekezo. Lakini mti, ishara ya mti inamaanisha ni maisha ya familia au maisha ya kwako wewe binafsi au ya mtu. Kwa mti wenye matunda ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ukiota mti wenye matunda ni Roho Mtakatifu, ni utajiri, ni amani, ni kukamilika, ni Mungu kujibu maombi yako, ni baraka. Lakini unapoota mti ukianguka, hii ni ishara ya kifo, kushindwa, kufukuzwa kazi na kukosa mwelekeo. Mti ukikauka au kunyauka ni mateso, umaskini, kukosa mafanikio au kukosa mwelekeo kwenye maisha. Mti kukatwa, hii ni kukosa nguvu au kupoteza utukufu wako, kupoteza kazi. Lakini pia umekaa peke yako chini ya mti, hii inaweza kiashiria kwamba upo unawaza juu ya maisha yako, hatima yako au uhusiano wako na Mungu. Ina maana unahusika kwenye kufikiri juu ya maisha yako na hatima yako na mbele yako itakuwaje, au unaelekea wapi, mahusiano yako na Mungu yatakuwa vipi. Lakini ukiona mti, ukikata mti au wewe ukiota unakata mti, ina maana unajaribu kuondokana na matatizo, vifungo, vikwazo au usumbufu kwenye maisha yako, lakini ni ishara ya kukosa matumaini au kufanya kazi bila faida. Lakini mti unapochanua tena au unapoota tena, hii ni ishara ya baraka, ya urejesho, ya kuinuka tena. Sasa mtu wa Mungu, nataka ukiwa umeota hiyo ndoto, soma Zaburi ya 69, Isaya 35, Ayubu 14:7 na Kumbukumbu la Torati 28. Nakupa uhakika unapokuwa umeota hizi ndoto, mshukuru Mungu, lakini zile ndoto mbaya hakikisha pia una cancel, lakini yote kwa yote mshukuru Mungu na mwambie Mungu nisaidie, tuma Roho wako Mtakatifu aniongoze, kwa sababu mimi siwezi nikajua namna ya kujinasua. Kwa hiyo tumia zaidi kumtegemea Roho Mtakatifu kwenye maombi yako na kuharibu kila mipango ya adui ambayo anakuwa analenga kuharibu hatima ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, Mungu akustawishe na akutengenezee njia pasipokuwa na njia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.